Father, we come to you through the blood of Jesus.
Rudia nyuma yangu. Baba, twaja mbele zako kwa sababu ya jina la Yesu.
Thank you, Jesus, for your grace upon each one.
Asante Yesu kwa neema juu ya kila mmoja.
Thank you, Holy Spirit, for your help.
Asante Roho Mtakatifu kwa msaada wako.
Holy Spirit, you are my teacher.
Roho Mtakatifu, wewe ndio mhubiri wangu.
We are your children.
Sisi ni wana wako.
Help us to understand the Word of God.
Tusaidie kujua neno la Mungu.
Help us to receive the love of God.
Tusaidie kupata upendo wa Yesu.
Help us to win souls.
Tusaidie kuleta mioyo katika ufalme.
Help us to glorify the name of Jesus.
Tusaidie kulitukuza jina la Yesu Kristo.
All the plans of Satan be broken in Jesus' name.
Kila mipango yote ya shetani ivunjike katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus, for your Lordship.
Asante Yesu kwa ukuu wako.
We are under the blood of Jesus.
Sisi tuko chini ya damu ya Yesu.
In Jesus' name, we agree and we pray.
Katika jina la Yesu tumekubaliana na tumeomba.
Amen. Please be seated.
Tukae chini.
We are learning at the feet of Jesus the fivefold ministry.
Tulisoma ofisi tano za Yesu Kristo.
Everybody, show me your five fingers.
Kila mmoja nionyeshe vidole vyake.
Everybody say apostle,
Kila mmoja aseme mtume,
prophet,
aseme nabii,
evangelist,
aseme mwinjilisti,
pastor,
aseme mchungaji
and teacher.
na mwalimu.
These fivefold offices
Hizi ofisi tano
are to strengthen the body of Christ.
ni za kuthibitisha mwili wa Yesu.
Believer cannot choose to be an apostle.
Mwamini hawezi kuchagua kuwa mtume.
Believer cannot choose to be an evangelist.
Muumini hawezi chagua kuwa nabii.
Believer cannot choose to be a prophet.
Muumini hawezi kuchagua yeye kuwa nabii.
Believer cannot choose to be an evangelist.
Hata hawezi chagua kuwa mwinjilisti.
Believer cannot choose to be a pastor.
Hawezi chagua kuwa mchungaji.
Believer cannot choose to be a teacher.
Na hawezi kuchagulia pia kuwa mwalimu.
They are called ministerial gifts.
Hizi ni ofisi tano za kihuduma.
Fivefold ministry
Hizo ofisi tano, sorry,
is a gift from the throne of grace.
ni vipaji kutoka katika kiti cha enzi.
Let us read once again. I'm reminding
Wacheni tusome tena.
the book of Ephesians chapter 4 verse 11 and 12.
Katika kitabu cha Efeso 4:11-12.
Ephesians chapter 4
Waefeso
verses 11 and 12.
4:11-12.
Everybody say, for he himself gave some to be apostles, some prophets, some evangelists, and some pastors and teachers. Ephesians chapter 4, verse 11.
Inasema hivi Biblia, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Verse 12, for the equipping of the saints for the work of ministry,
Mstari wa 12 inasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
for the edifying of the body of Christ. Edification.
Ni kuinua ama kuinuliwa kwa mwili wa Kristo.
God gives fivefold ministry to edify the body of Christ.
Mungu anapeana hizi ofisi tano ili mwili wa Kristo ukainuliwe na ukadhibitike.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
We have discussed about apostle.
Tumeongelelea kuhusu mtume.
Who is an apostle?
Mtume ni nani?
Apostle means,
Mtume inamaanisha kwa lugha ya Kigiriki ni apostolos.
in Greek, apostolos, which means one who is sent.
Apostolos ni kumaanisha mmoja ameteuliwa na ametumwa.
Sent by God,
Ametumwa na Mungu.
sent by the church.
Ametumwa na kanisa.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Every apostle should be planted in the church.
Mtume yeyote yule lazima awe amepandwa na akapandika kwa kanisa.
Every apostle should be a member of the local church.
Mtume yeyote yule lazima awe anatoka kwa kanisa fulani.
Physical, local church in any territory, in any country.
Awe anatoka kwa kanisa fulani, kwa nchi fulani ama taifa fulani.
Nowadays, everybody is saying, I'm an apostle from the internet.
Kila mmoja tunaona katika mtandao mtu anaibuka tu na anasema mimi ni mtume.
Every apostle should have a pastor.
Mtume yeyote lazima awe chini ya ulinzi wa mchungaji.
Apostle can be a prophet, evangelist, pastor, and teacher.
Mtume anaweza kuwa na hizi ofisi zingine nne. Anaweza kuwa mwinjilisti, anaweza kuwa nabii, anaweza kuwa mwalimu na anaweza kuwa mchungaji.
Apostolic calling is the greatest calling from the throne of grace.
Mwito wa utume ndio ule mwito mkuu kutoka katika kiti cha enzi.
When God chooses a person to be an apostle,
Wakati mtu yeyote amechaguliwa kuwa mtume,
with the calling, God gives him the anointing.
akiwa na ule mwito, Mungu anampatia upako.
Calling,
Mwito na upako
anointing will be there together in the life of an apostle.
kuandamana pamoja katika yale maisha ya mtume.
Apostle can enter into all the fivefold offices in the body of Christ.
Mtume anaweza kuwa anafanya kazi katika hizi ofisi zingine zote katika kanisa.
Why did God give this fivefold ministry?
Kwa nini Mungu akatupatia hizi huduma tano za kiofisi?
To prepare the church to meet Lord Jesus in the midair.
Kuandaa kanisa ili kaweza kukutana na Yesu wakati wa mwisho.
Number two, to train God's army for the kingdom of God to be established on this earth.
Namba ya pili, kuandaa na kufunza jeshi la Mungu iwe imedhibitika katika hii dunia ifanye kazi yake.
Number three, to do the works of Lord Jesus
Namba ya tatu, kufanya kazi ya Yesu Kristo katika dunia.
on the earth. Number four, to build the body of Christ.
Namba nne, kujenga mwili wa Kristo.
Number five,
Namba 5, namba tano,
to strengthen the body of Christ.
kuthibitisha na kuweka nguvu mwili wa Yesu.
Number six, to win souls for the kingdom of Jesus.
Namba ya sita ni kuleta mioyo katika huduma ya Yesu.
Number seven,
Namba 7 ama namba 7
to bring holiness,
ni kuleta utakatifu
doctrinal direction.
na kuandaa na kuongoza katika maadili mema ya Kikristo.
God has given the ministry.
Mungu amepatiana hizi huduma.
Praise be to Jesus.
Amina.
Ministry of an apostle.
Huduma ya mtume.
What is the ministry of an apostle?
Mtume ndiyo ako na huduma gani ama ameitwa afanye kazi gani?
Number one,
Namba ya kwanza,
he should have the heart of Father.
anafaa kuwa na moyo wa baba.
Father's heart is full of love.
Moyo wa baba huwa umejaa upendo.
That is the ministry of an apostle.
Hiyo ndo huduma ya mtume.
Love flows from the apostles.
Upendo hutiririka kutoka kwa mtume.
God anoints them to flow in the love.
Mungu amewaandaa na ametia upendo mwingi ndani yao ili ukaweze kutiririka kwa kanisa.
Number two, for the direction,
Namba ya pili, ili mtume akapatiane mwelekeo,
directing the churches,
apeane mwelekeo kwa kanisa,
directing the fivefold ministers,
na anapeana mwelekeo katika Na anaelekeza katika maadili mema ya kiungu,
Ordains ministers of God.
na ndiye anaweka wakfu watumishi wa Mungu.
Apostles brings the ordinations.
Mtume ndiye anaweka wakfu wale wachungaji, wainjilisti, walimu na manabii.
Ordains apostles.
Ndiye anawaweka wakfu hata wale wengine wameitwa na katika mwito wa kiutume.
Ordains prophets.
Ndiye anaweka wakfu wana manabii.
Ordains evangelists.
Ndiye anaweka wakfu wale wainjilisti.
Ordains pastors.
Ndiye anaweka wakfu wale wachungaji, na pia ndiye anaweka wakfu wale walimu.
Ordains teachers. Ordains men and the women of God.
Anaweka wakfu wanaume na wanawake katika huduma ya Mungu.
The signs, miracles, healings will flow in him and through him because of the anointing.
Ndani yake ishara na miujiza lazima zidhihirike ndani yake, kwa sababu ako na ule upako wa kiungu ndani yake.
Apostle can be fitted in all the fivefold ministry.
Mtume anaweza faa na kukaa vizuri katika hizi huduma zingine nne.
One day, Lord Spirit guided me to go to Maldives.
Siku moja Roho Mtakatifu akamwelekeza kwamba aende akahubiri mahali.
It is an island.
Ni kisiwa fulani.
It is a country.
Ni kisiwa fulani tu katika nchi fulani.
I do not know anybody in this country.
Mchungaji hakuwa anajua mtu yeyote katika hiyo nchi ama hiyo taifa.
I bought my ticket
Akanunua tiketi yake na akaenda pale.
and I went there. There is no church building in this country.
Hamna kanisa lolote ambalo limejengwa pale.
It is an Islamic country.
Na ujue ni kisiwa cha Waislamu, Waislamu ndio wengi pale.
But by His grace, I received the visa.
Lakini kupitia kwa neema ya Mungu akapata kile kibali cha visa na akaenda katika hicho kisiwa kinaitwa Maldives.
I went to Maldives, stayed in the hotel,
Akakaa katika hoteli moja,
prayed, fasted and prayed
akaomba, akaomba na akafunga
for the people of Maldives.
ili hawa watu wa hiki kisiwa wakaweze kuokolewa.
And I started walking on the streets of Maldives.
Akaanza kutembea katika street ama katika hicho kijiji.
Holy Spirit led me to speak to some people.
Roho Mtakatifu akamsaidia ili akaweze kuongelesha watu kadhaa.
I went and spoke to people.
Akaenda akaongelesha wale watu.
And I found few brothers and sisters.
Akapata kaka na dada ambao walikuwa pale.
I chose one person.
Akaangalia mmoja akamchagua.
I shared the gospel.
Akamshirikisha lile neno
And I blessed them.
na akambariki.
I trained them.
Akawafunza.
Now there is a church in Maldives in a secret room.
Na katika hicho kisiwa ambacho alikuwa akaacha kama amepanda kanisa, kuna kanisa katika rumu ama chumba ambacho kimefichwa.
It is called Underground Church.
Ni kanisa inaitwa kanisa la kichini chini.
They were working in Maldives as a laborers.
Wanafanya kazi huko kama wafanyikazi.
They came from the other country and they are working in Maldives as a laborers.
Walitoka katika nchi zingine wakaja katika hiki kisiwa, sasa wanafanya kazi pale.
I never met them before,
Hakuwa amekutana na wao mbeleni,
but Holy Spirit guided me to meet them.
lakini Roho Mtakatifu akamwelekeza ili wakaweze kukutana.
Later, I ordained one among them as a pastor.
Baadaye akaweka wakfu mmoja wao kama mchungaji.
Now they have more than 50 believers in underground church in Maldives.
Sasa ni watu zaidi ya 50 wako hapo katika kanisa la kichini chini, kanisa la sirini.
If the government comes to know, they will put them behind bars.
Kama serikali ya pale itajua hawa watu watawekwa ndani, watawekwa korokoroni.
They are working secretly.
Hii ni kanisa ambalo linafanyika kisiri.
We thank God for the body of Christ.
Tuseme asante kwa Mungu kwa sababu ya mwili wa Yesu.
Matthew chapter 16.
Mathayo 16.
Word of God says, on this rock I will build my church.
Neno la Mungu linasema katika huu mwamba nitalijenga kanisa langu
The gates of hell shall not prevail against it.
na milango ya kuzimu haitaitingizisha kamwe.
Jesus Christ of Nazareth is the head of the church.
Yesu Kristo wa Nazareti ndiye mkubwa wa kanisa.
Every believer is an organ in the body of Christ.
Kila muumini yeyote ni kiungo katika mwili wa Yesu.
Holy Spirit is the administrator of the body of Christ.
Roho Kanisa si jengo tu limejengwa.
Church means ecclesia,
Kanisa inamaanisha eklesia,
which means separated.
na ni kumaanisha limetengwa.
Believer's life is the body of Christ.
Maisha ya muumini ndiyo mwili wa Kristo.
You are a church.
Wewe ndiye kanisa, mimi ndiye kanisa.
I am a church. Every believer's life is the temple of the Holy Spirit.
Kila maisha ya kila muumini, hiyo ndiyo madhabahu ya kanisa la Mungu.
In the book of Acts chapter 17 verse 24,
Kitabu cha Matendo ya Mitume 17:24.
God does not dwell in man-made buildings.
Mungu haishi katika manyumba ambayo imejengwa na mwanadamu.
God dwells in believers' life, in you and me.
Mungu anaishi katika maisha ya muumini, maisha yako na maisha yangu.
Holy Spirit does not dwell in buildings.
Roho Mtakatifu haishi katika majengo imejengwa.
Holy Spirit does not dwell in man-made buildings.
Roho Mtakatifu haishi kwa vitu ambavyo vimetengenezwa na mikono ya mwanadamu.
First book of Corinthians,
Wakorintho wa kwanza
chapter 3, verse 16 and 17.
3:16-17 yasema,
Don't you know that your body is the temple of the Holy Spirit,
haujui kwamba wewe mwili wako ni hekalu ya Yesu Kristo
where the Spirit of the Lord dwells in you?
na Roho Mtakatifu anaishi ndani yako?
If anyone defiles the body of Christ,
Kama mtu yeyote atanajisi mwili wa Yesu, anaharibu huo mwili kabisa.
he will destroy them. You are the temple of God.
Wewe ndiye hekalu ya Yesu Kristo, wewe ndio kanisa.
You are the church. Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ministry of an apostle is to plant the churches.
Huduma ya mtume ni kupanga makanisa.
Ministry of an apostle is to bring direction.
Huduma ya mtume ni kuleta mwelekezo katika kanisa.
Ministry of an apostle to ordain the ministers of God.
Huduma ya mtume ni kuweka wakfu watumishi wa Mungu katika kanisa.
An apostle can be fit in any of the fivefold ministry.
Mtume anaweza tosheleka katika hizi huduma zingine nne.
What I am doing right now,
Sasa vile anavyofanya saa hii
I am teaching you the word.
ni kufunza na wafunza neno la Mungu.
What I am doing in UAE,
Ya vile anafanya kule UAE, ako na kanisa, ako na kongamano.
I have a congregation. I'm pastoring a church since 24 years.
Yeye ni mchungaji anachunga kanisa. Miaka 24 imepita.
In Kenya, in the market, Pastor Ben and I were preaching on the streets.
Kule kwetu Kenya tulikuwa tunahubiri na yeye katika huko sokoni.
Pastor Ben and I went to the vegetable market and preached the gospel in Kenya
Tukiwa na yeye kule Kenya tukaenda mahali wamama wanauzia mboga sokoni, tukaanza kuwahubiria neno la Mungu kama wainjilisti.
like an evangelist. You can see my videos in my YouTube channel.
Ukiingia katika YouTube ama Facebook mitandaoni utaona hizo picha pale.
You can find all these videos on Facebook or in YouTube.
Unaweza ona hizi video katika mitandao, katika WhatsApp, Facebook na YouTube.
I do all the fivefold ministerial job.
Yeye huwa anafanya kazi ya hizi huduma tano ama ofisi tano za Yesu.
It is the grace of Jesus.
Ni neema ya Yesu.
Man cannot choose to be any one of these fivefold ministerial offices.
Mwanadamu hawezi kujichagulia kuwa anafanya kazi katika hizi huduma tano.
It is a gift of God.
Ni kipaji ama kipawa cha Roho Mtakatifu.
Lord Jesus chooses you and I.
Bwana Yesu anakuchagua na ananichagua.
One day there were fishermen
Wakati mmoja kulikuwa na wale wavuvi
at the Sea of Galilee.
katika ziwa la Galilaya.
Lord Jesus saw them.
Yesu Kristo akawaona, akasema namna gani?
And what did he say? Follow me.
Nifuateni mimi,
I will make you fishers of men.
nitawafanya wavuvi wa watu.
Lord Jesus has chosen you.
Yesu Kristo amewachagua.
Turn to your neighbor and say, man did not choose you.
Geukia rafiki yako mwambie, hakuna mwanadamu alikuchagua.
Everybody stand up. Everybody stand up.
Hebu tusimame, hebu tusimame, hebu tusimame.
Everybody stand up.
Simama, simama.
Say, man did not choose you.
Ambia huyo mwenzako, hakuna mwanadamu alikuchagua.
Man did not choose you.
Hakuna mwanadamu alikuchagua.
Man did not choose you.
Hakuna mwanadamu alikuchagua.
God has chosen you.
Yesu ndiye amekuchagua.
God has chosen you.
Mungu ndiye amekuchagua.
Man did not choose you.
Hakuna mwanadamu alikuchagua.
Lord has chosen you.
Mungu ndiye amekuchagua.
Lord has chosen you.
Mungu ndiye amekuchagua.
That's the reason He loves me.
Niko hapa kwa sababu ya neema zake.
I'm happy because He loves